The EcoEnergy project site is planned to take 22,000 hectares of land within the defunct Razaba Ranch, formerly owned by Zanzibar, situated in Bagamoyo district and close to the Indian Ocean. The project area is inhabited by both men and women of different age groups. Communities comprise of elders, youth, and children. There are also different tribes from different regions of Tanzania, including Barbaig pastoralists. Farming, pastoralism, fishing, small-scale trading, and charcoal production are all major livelihood in the project area. Charcoal production has been a lucrative livelihood and is prevalent in the area. The majority of these individuals came to the project site in order to undertake charcoal activities after hearing about the availability of trees and the opportunity to make money by producing and selling charcoal from relatives or friends. For them, charcoal production is an important means to maintain their families and provides an income where other opportunities do not exist. And the families of most charcoal makers remain in the district of origin. However, some charcoal makers did bring their families to live with them. Charcoal production starts by cutting trees into manageable sized logs that can be arranged into a mound. It takes several weeks to prepare and burn the trees into charcoal depending on the size of the mound. A small mound can take 3 weeks, but larger mounds can take up to 6 weeks. The charcoal is then put into sacks of 25, 50, or 100 kilograms. There are several systems of making charcoal. Some producers undertake all of the stages of preparing and harvesting charcoal independently. Often, an individual charcoal producer will hire people to fell trees, cutting these trees into logs and prepare the charcoal mound. The individual will then complete the burning and harvesting stages independently. Others complete all preparation and harvesting collectively as a group, and profits are divided among the group members. Charcoal is transported out of the forest to the road or villages by bicycle or motorcycle. In some locations, there are collection points where large trucks will come to collect load of charcoal, and the average charcoal truck can carry up to 10 tons. Many people are involved in the charcoal value chain. This includes transportation of charcoal from production point to selling point and sale from primary producers to secondary buyers within the site, as well as transportation and sale of charcoal outside of the site to main roads, villages and towns.
Nimezaliwa mwaka 1968. Baada ya shule ya msingi nimesoma kutoka mwaka 75 nikamaliza 85. Lakini pale katikati kuwepo matatizo kitokea mpaka nikamaliza 85. Baada ya kumaliza shule ya msingi sikupata kujiendeleza tena elimu zaidi nyingine. Ikawa nimeshindwa kuendeleza masomo, ikabidi niwe mtu tu wa nyumbani kwa wazazi. Bahati mbaya babangu mzazi akafariki mwaka 78. Nikabakia na mzazi mama tu. Baada ya kuwa nimepata ufahamu nikaja Dar es Salaam kuishi huku Dar es Salaam, kutafuta maisha. Tafuta maisha mjini Dar es Salaam. Baada ya kuona yameshindikana,
Jamaa ile ndevu zake utafikiri.
yakawa yameshindikana. Mnamo mwaka 1998, 98 maisha yakawa yameshindikana Dar es Salaam. Sasa ikabidi nitambue kwamba kuna kazi ya kukata miti na kuchoma mkaa. Gunia kwa kima cha chini kama nasikia 30.
Kama 30. Na nyinyi huku mnauza bei gani?
Sisi 12,000.
Kwa wao wanapata faida nyingi zaidi.
Wanapata zaidi sana. Kwa sababu uanze kuikusanya miti, uanze kukata, unaweza kukata kwa muda wa kupata kama upate thamani ya 200,000, kwa unaweza kuchukua muda wa miezi mitatu.
Charcoal producers work without protective clothing and equipment in an environment to a variety of dangerous plants, insects and animals. Thus, charcoal producers are at high risk for disease and bodily injury. One of the most common routes leads from the project site across the Razaba Road, an illegal black market port on the Indian Ocean, where boats from Zanzibar come to collect goods such as charcoal. In 2011, IDC, which is the Resettlement Action Plan Consultant, undertook the task of finding out who was living in the project site at the time of the cutoff date. Each registered charcoal producer was provided with a registration card which included a number, name, and a photo. Following the analysis of the data collected, it was found that the charcoal producers, for the most part, had higher levels of education than others living in the project site. Second registration was done in 2013. In this registration, 436 people were registered, and out of them, only 34 were present in 2011 registration. The difference in population between 2011 and 2013 to primary actors in charcoal activities demonstrate the transient nature of charcoal producers. They come and go, oftenly never to return again, and have money in their pocket from their ends to establish their livelihood. The only restriction on charcoal production imposed has been in biodiversity zone, where through consultation it has been agreed to maintain this important ecological strip of land running across the northern side of the project land known as Kayakulu.
Masuala ya ajira kwa mfano kama ukija mradi huo, nitashukuru kama tutaajiriwa vijana tuliopo, lakini kwa serikali yetu au tuseme kwa sisi binadamu wengi wakishapata kama kwa mfano uongozi kuwasimamia hiki, atawaleta wa mjini, atuache sisi wakazi wa hapa. Hilo lipo. Nilikuwa ninapenda kama huu mradi unakuja, nyinyi wenyewe ina maana msimamie kuwa hawa vijana ndio tuliowakuta na siku ile walikuwepo, lakini mkija kumweka mwingine kutoka mjini, atawachukua wa mjini, sisi ambaye tunateseka hapa hatutopata kitu.
The charcoal producers live a kind of quasi legal, illegal life. They're not necessarily illegal because that's not in the laws, but at the same time, nobody wants charcoal producers in their land chopping down trees and destroying the environment. The government position was evict them. They shouldn't be there. But the reality is that they're working there. This is where their lives are. They are supporting their families from charcoal production. And 80-90% of the people in Tanzania, they use charcoal to cook with. It's the preferred fuel for cooking.
20 charcoal makers who were in the project site at the time of the cutoff date were employed by EcoEnergy. As part of the capacity building and enhancement of knowledge and skills of these site closure workers, they are involved in different activities on the project site, such as clearing the boundaries, construction of structures, and practical training. Alternative livelihood training has been provided to former charcoal producers. These trainings aim at improving an individual knowledge and widening their skill set.
Naitwa Filipo Laurent Filipo. Historia fupi kwangu mimi kuhusiana na kampuni ya EcoEnergy pamoja na IDC ni kwamba hapo mwanzo, kwanza kabla yangu nilikuwa nafanya kazi ya mkaa. Wakati nafanya kazi ya mkaa, EcoEnergy ikatukuta kwenye eneo la mradi ambalo liko Bagamoyo, eneo la Razaba, ikafanya tathmini eneo la mradi tangia mwaka 2011. Baada ya kutoka watathmini, wataalamu wa tathmini, 2012 ikaja kampuni ya IDC ambayo kwa ajili ya mafunzo.
Fanya mafunzo ya waathirika wa mradi ambao wanaishi kwenye eneo la mradi. Kwa sasa nafanya kazi katika kampuni ya Eco Energy. Kwa hiyo nimeshaachana na kazi ya mkaa kwa sababu kazi ya mkaa ilikuwa ni kazi ngumu na ilikuwa na changamoto nyingi katika kutafuta riziki. Kwa mimi mwenyewe nimeshafikia kwamba nikaumwa kifua kwa ajili ya kazi ya mkaa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nilikuwa napata kwenye kazi za mkaa. Mafunzo yalikuwa yanatolewa mafunzo ya aina mbalimbali, mafunzo ya ujasiriamali, yani biashara,
Tekeleza kile ulichofundishwa ili uweze kufikia lengo hilo, uweze kufikia mtaji mkubwa.
kuendesha magari, yani udriving, pamoja na kufanya mafunzo ya kuendesha trekta pamoja na kilimo kupitia mashine ya trekta pamoja na mashine zingine ambazo zinahusiana na trekta. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nimetoka kwenye kikundi cha watu 19 nikiwemo mimi kama kiongozi supervisor wa kikundi hicho ambacho nilikuwa tunahusiana na shughuli za mipaka. Pia mpaka sasa hivi nashukuru sana, nashukuru Eco Energy, naishukuru IDC kwa uwezo wao ambao wamenipatia, mafunzo ambao wamenipatia kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha. Naishukuru sana IDC pamoja na